Mambo ni vipi? No furaha kuzungumza naye kutoka hapa katika soko la Mbuyuni hapa katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Na furaha kuzungumza kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, karibu tuzungumzie kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Niko na mashabiki wa Simba, niko na brother hapa atuambie namna ambavyo wamejiandaa kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Polisi Tanzania. Unafahamu kwamba ni mchezo ambao Polisi Tanzania wanarejea katika uwanja wao wa nyumbani kwenye kisahani chao cha ushirika pale katika chuo cha ushirika hapa mkoani Kilimanjaro. Ni kwa namna gani watawalika wekundu wa Msimbazi Simba? Je, mechi itakuwa ya namna gani? Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Karibu tuzungumze na mwamba shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kiongozi, kwema?
Salama sana.
Mambo mazuri? Unaitwa nani bwana?
Safi kabisa. Naitwa Juma Sheki almaarufu Profesa.
Profesa. Bwana, ni uprofesa huu wa kina Nabi au wewe una uprofesa wako?
Ndio, Profesa Sheki. Hii profession wangu mimi, kama una muda nitafute, nitakueleza profession wangu.
Hiyo ni nyingine nzito.
Nitakueleza.
Habari nzito.
Habari kubwa, si unajua mambo ya Tanga. Profesa Sheki.
Profesa Sheki.
Nadhani umenielewa.
Osie, kumbe. Bwana tuambie kesho mnakwenda kuumana na Polisi Tanzania.
Kumbe.
Timu yenu kama iko hohe hahe sana siku hizi. Unaionaje mechi yenyewe?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeletewa hii burudani karibu.
Sasa
Tulikuwa tunafikiri leo mchezo huu hautachezwa hapa Moshi, lakini tunashukuru tumesogezewa karibu. Mimi nawaahidi washabiki wa Simba kwamba timu yetu sio mbaya. Timu iko vizuri, bali pale tuna majeruhi ndio wanaosababisha hata kocha anateseka kupanga timu. Wengine wanalazimika kucheza kama Sako, ana majeruhi madogo madogo lakini analazimika kucheza. Isipokuwa mimi naamini kesho tutafanya vizuri.
mmeona lakini mechi iliyopita dhidi ya Polisi ya Mbeya City namna ambavyo mlistruggle kidogo kupata matokeo hasa kipindi cha pili mpaka Mbeya City wakaja kusawazisha.
Mimi napenda kuambia Watanzania kitu kimoja. Ukiangalia hata msimu uliopita katika uwanja ule pale wa uwanja ambao tumechezea juzi tukatoa draw na Prison.
Sasa
Nadhani pale huwa mara nyingi tunadondosha pointi.
Sokoine.
Tusipopata draw Sokoine pale lazima tupigwe. Kama sio Prison itakuwa ni Mbeya City. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Kwa ina maana matokeo ambayo mliyapata mechi iliyopita kama mliyatarajia hivi.
Hatukutarajia, ni mchezo tu ulivyotokea, na ukiangalia pia timu ratiba imebana sana.
Kwa namna ambavyo Polisi Tanzania wana struggle kwenye nafasi ya 14 na hapana shaka wanahitaji kujinasua kule walipo, manake alama tatu hizi wanazitolea macho kweli kweli. Na bahati nzuri wamesema kwamba ni mechi yao ya kwanza nyumbani na wanahakikisha wana Moshi, wakazi wa Kilimanjaro wanakwenda kupata furaha.
Swali lako linaonyesha kwamba polisi wanahitaji matokeo, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba mchezo utakuwa mgumu, si ndivyo?
Sasa
Basi pamoja na kwamba mchezo utakuwa mgumu, lakini uhakika wa ushindi kesho uko pale pale. Goli 3.
bana, zimefika goli tatu.
Na kuahidi 3. Profesa Sheki kasema 3.
Ushirika pale. Profesa Sheki anasema tatu.
3. Tena 3 bila.
Hawajibu wale.
Wale hata moja hawapati. Yaani hata kuongesha ule mwamba.
Unajiamini?
Mimi najua mzee wa jinsi kubwa. Mambo imeisha. Alafu tuko kanda yetu sasa.
Amko upande wenu.
Kuchele mzee, wala usiwaze, na tukitoka hapa Mkwakwani kule wajiandae, pale ni nyumbani kama kawaida.
West Union. Kumbe kuna kuwanyosha watu wa nyumbani.
Tunajipakulia tu kama kawaida.
Wanasemaga wale ndugu zenu.
Wale ni ndugu sawa.
Kwa hamna shida, alama tatu mnapata.
Fresh, yani pale alama 3 kwanza apate mzee, alafu wale tutajua jinsi ya kuwasaidia wasishuke daraja.
Alama tatu apate mkubwa kwanza ndio kileleni.
Apate mkubwa kwanza.
Alafu nyie ili msishuke daraja.
Alafu mambo mengine tutajua jinsi ya kuwafanyia.
Tutawasaidia huko baadaye.
Atajichanganya hata fala mmoja pale, anawekwa uongo, zile pointi zinarudi pale pale.
Kwa hizo tatu za nani na nani hizo? Hayo magoli matatu nani wanaweka kambani?
Si watakuja hata aje Kagera pale anakula.
Yaani magoli matatu kesho kwenye Polisi na Polisi Tanzania. Nani anafunga?
Unajua kutokana na jinsi safu yetu ya ushambuliaji ilivyo sasa hivi, hatuna ule striker kama wenzetu upande wa pili kwamba tupike huku tukampakulie nani? Mzee baba pale yoyote yoyote anamwaga maji tu, hamna shida.
Mza kutetema. Yoyote anaweka. Jenerali siku hizi mikoani ndo asumbui kabisa.
Wanamkamia sana kutokana wanamkamia yule dogo, lakini ni bonge ya mchezo, nadhani hata wewe unaelewa.
Wanasema ni mtu adae.
Ni mfungaji mzuri, muda wote anaweza kabadilisha matokeo uwanjani.
Jenerali.
Kwa hiyo hatuna shaka.
Bana, zungumza na mashabiki wenzako wa Simba hasa kutokea hapa katika soko la Mbuyuni hapa.
Mashabiki wa Simba wa Mbuyuni mimi nawaamini. Kesho tujie pale uwanjani, tuwasupport, tusupporti timu yetu ipate matokeo.
Jeremia Kisubi anasema wanazitaka kweli alama tatu za Polisi Tanzania.
Lazima aseme, lazima aseme. Hata Mandonga alisema anaenda kupiga, mwisho wa siku anawekwa, alafu analeta mbwembwe.
Kwa kama Mandonga tu.
Kama Mandonga tu.
Bana, mimi nikushukuru sana bana, kila la heri.
Shukrani, tuwatakie Simba pointi 3 muhimu kesho. Asante.
Bana, Profesa Sheki anakuambia kesho mnyama ana hizi 3-0. Asante sana nasi kutoka katika soko la Mbuyuni.